Oi. Oi. Safi sana. Sasa ndugu zangu, kifupi nimekuja na huyu mlinzi wangu mpya. Mnaona kazi yake. Kwanza ana heshima, akisogea anapiga saluti. Hebu nipe saluti nyingine. Safi. Yeye sasa sema tu saluti zile za kipumbavu kidogo. Mtamsamehe. Ila ni afadhali ya huyu kuliko yule mpumbavu mmoja ambaye nimemfukuza kazi. Sasa tumekuja kuwaelekeza watu. Sema ndio.
Ndio.
Sema ndio kwa sauti.
Ndio.
Safi sana. Ongea. Yule mpumbavu alikuwa hajui kuongea kama yeye. Sio tunaelewana? Basi ngoja tuwasomee watu muktadha. Safi. Sasa serikali imenituma niongee na nyinyi kuhusiana na mpango mji. Mpango mji. Nazungumzia mipango ya miji. Sio tumeelewana vizuri? Sasa ukiangalia kwenye hii documentary, sema document.
Document.
Waambie kwamba ni document.
Document.
Sio document, sema document.
Document.
Sasa. Oya, usiniaibishe na kuzingua. Basi tunaona kwamba tukizungumza na nyinyi kuhusiana naye mambo tutapata umana. Umana wenyewe kuhusiana na kukata miti. Umeelewa vizuri? Alafu na kuchoma mkaa kwa wingi ili gesi ziwe zinatunzika. Hivi sijabadilisha mada?
Umebadilisha.
Ilibidi nisemaje labda?
Imebidi useme kuhusiana na kilimo cha ufuta.
Haufuta. Kwa hiyo ni mpumbavu wewe. Hapo tumezungumzia ufuta. Hapa tunazungumzia mkaa na gesi, alafu wewe unaleta ufuta. Inamaanisha wewe ni kichwa kibovu, si ndio? Wewe unajua kazi yako? Kazi yako ni kunikumbusha ninapokosea. Sasa sikiliza, tuendelee. Huyu ni kichwa kibovu zaidi ya yule. Mbavu huyu nitamfukuza mbele yenu. Sasa tukikata mkaa sana tunaharibu misitu, tunashindwa kupata maji. Sasa tumieni gesi na hizi gesi ziko nyingi sana. Si tunaelewana vizuri? Eh?
Ndio.
Sawa sana. Waambie na vitu vingine ambavyo nimesahau, ueleze.
Mimi naona kama vile malizie tu.
Wewe mpumbavu kumbe. Wewe mlinzi mjinga. Unajua kazi yako wewe?
Ndio.
Ni nini na nini?
Kulinda wewe mwenyewe.
Alafu kingine? Kunikumbusha. Ina maana ukumbuki. Wewe kichwa kibovu. Nilifanya interview kwa kupata mtu mzuri lakini wewe kumbe ni mpumbavu. Hebu inama kwanza. Hebu inama, inamisha kichwa. Nikukumbushe vizuri. Wapumbavu kama nyinyi huwa tunawagonga ngonyo. Sema ngonyo.
Ngonyo.
Pameuma.
Ndio.
Pumbavu. Pameuma.
Ndio.
Ah, pumbavu. Pameuma.
Hapana.
Sawa sana. Mwanaume siku zote hata pakiuma hataki kusema panauma. Si tunaelewana vizuri?
Ndio.
Pumbavu. Sirudie huo ujinga. Oya. Kwa mimi simu yangu nazima kwenye kikao, wewe simu yako inakuwa hewani, si ndio? Kobe gani anacheka huko?